Nasema kuna mambo yanaonekana ya kijinga sana, kwamba eti tunashiriki meza ya damu na mwili wa Yesu. Kwa akili za kawaida ni upuuzi, ni kichekesho, ni kituko. Lakini Mungu aliyafanya mambo ambayo ni ya kijinga, ya kichekesho ya maisha haya kuwa ndio utukufu. Aliyafanya mambo ambayo akili za wanadamu wa kawaida zinapotaka kufanya kazi zinagoma. Napenda nikwambie, moja ya amri, maelekezo ambayo Bwana Yesu alituachia wakati anaondoka, la msingi sana, alisema fanyeni kushiriki meza ya Bwana kila mara mnaponikumbuka. Kwa katika hali ya kawaida, ndio maana kanisa kuu, ile kanisa mama, nalijua na kaka zetu, ninaita kaka zetu kwa sababu wametangulia katika imani. Kila siku wanashiriki meza ya Bwana. Sijui kama unajua. Ingawa wenyewe washiriki wote. Kuna mtu anawakilisha lakini kila siku itwao leo lazima kwenye ibada ya asubuhi washiriki meza ya Bwana. Na natamani hata kama utakuwa mbali kiasi gani, ikifika siku ya Ijumaa shiriki meza ya Bwana mwenyewe. Kwa sababu umejua nini cha kufanya, umejua nini cha kuombea. Jifunze mambo fulani ya Kikristo ambayo yanakupa msingi kwa ajili ya kusimama. Acha dini, acha maelekezo ya kidini, amua kusimama na Mungu na maelekezo ya kimungu na utaweza kupona. Kwa hiyo meza ya Bwana ni nini? Ni chakula cha Bwana cha jioni. Ni chakula ambacho Bwana Yesu alikula jioni ile kabla hawajamsulubisha. Usiku wa mwisho wa Yesu Kristo kabla ya kusulubishwa, alikula pamoja na wanafunzi wake 12 pamoja na wale wengine kitu kinaitwa meza ya Bwana. Na mezani pale alikuwepo Bikira Mariamu na wanafunzi 12 na baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wanashirikiana naye karibu sana, akiwemo Mariam Magdalena. Na ninaomba utambue kwamba tunaposema meza ya Bwana maana yake ni chakula. Na tunasimamia wapi? Kitabu cha Isaya 53 sura ya 3, 53, Isaya 53 sura ya 5 mstari wa 5, 53:5 inasema wazi kwamba, labda tuanzie hata moja, itatolewa vizuri zaidi. Isaya 53. Hebu rudi nyuma, nenda mstari wa kwanza, wa pili, hapo. Anasema, ni nani aliyesadiki habari tulileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele yake kama mche mororo na kama mzuri katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Yesu alikuwa mifupa inaonekana, kama mnajua, kwa sababu maisha yake yote alikuwa anafunga. Sio unamuona kwenye picha anaonekana alikuwa na mashavu kila kitu, ni uongo. Alikuwa anatembea mpaka anapisuka kwa sababu alikuwa anafunga muda mrefu. Mwili wake ulikuwa umechoka, huwezi kumtamani. Sio kitu. Na watu mtu fulani yuko na kiroho kama unavyoona watu ambao wanafunga sasa hivi. Anasema mstari wa 3. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Unajua kuna huzuni alafu kuna kujua sikitiko, yaani mpaka masikitiko. Anasema na kama mtu ambaye watu huficha uso wao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Sikiliza mstari wa 5, wa 4, wa 5, wa 4. Hakika, sikiliza kwa makini, ameyachukua masikitiko yetu. Sasa unapokaa unasikitika, maana yake nini? Kama kuna mtu alishalipa masikitiko yako, masikitiko yanatoka wapi? Anasema lakini amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdharau ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Sikiliza mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu Kristo alimaliza kila kitu. Sasa nataka unielewe kiroho. Biblia inaongea vitu viwili. Inaongelea kuhusu kuchubuliwa, kupigwa na kuteswa. Mtu anapopigwa na nyundo au msumari, nini kinatoka? Damu.
Mtu anapoteswa na kuumia, nini kinaumia? Mwili. Kwa unapoenda kushiriki meza ya Bwana, naomba ujifunze hicho kitu. Usishiriki kama dini, ni ujinga. Hatushiriki kama fashion show. Ndani ya moyo wako useme, napochukua hatua ya kwenda kushiriki meza ya Bwana, kama kuna udhaifu wote ndani yangu, kama kuna magonjwa yoyote, kama kuna kukataliwa, kama kuna kunyanyaswa, kama kuna kuonewa, kama kuna kudharauliwa, kwa msalaba huu, kwa mwili huu, mimi nilishalipiwa deni. Labda nikwambie hivi, Yesu alitoa mwili wake, akatoa damu yake, kama unavyoona hela. Hela haijengi nyumba, ila ni karatasi. Ukiangalia ni karatasi, ni kitu ambacho unakiona cha kawaida, unaona kama karatasi, lakini karatasi inalipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Karatasi hii inajenga nyumba, karatasi hii inasaidia kununua gari, karatasi hii inalipia mafuta, karatasi hii unaweza hata kufanya ukajiri watu wakaweza kupata kibarua, karatasi hii inaweza kusafirisha kwenda Marekani, karatasi hii inaweza kupaisha kwenye ndege. Unachokiona hapo ni kiwakilishi. Ndani ya meza ya Bwana kuna nguvu tele, ila utapokea sawasawa na imani yako. Hautapokea zaidi ya imani yako. Ukiwa unakuja kwenye meza ya Bwana upo upo tu unakwenda kwenda kifarafara, natumia lugha mbaya unielewe na kukera. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupokea cha maana. Lakini ukienda kwenye meza hii ukiwa umejenga msingi wa imani mzito kwamba naposhiriki mwili wa Yesu, mimi mtoto wa Mungu, kwa kupigwa kwake mimi nifanya nini? Nimepona. Maneno haya yako vizuri pia, labda kwa ajili ya kunielewa. Kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Anasema umekuja jioni leo kumtumikia Mungu. Anasema hujaja bure, Mungu ni Mungu wa mikataba. 25 23 25 25. Endelea. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Si umekuja kanisani kumtumikia. Anasema mimi Mungu wenu, naye atabariki chakula. Chakula ni mkate. Anasema na atabariki chakula chako na maji yako. Maji ni damu. Anasema nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Unaposhiriki chakula ambao ni mkate, ambao ni mwili wa Yesu, na kushiriki divai ambao ni damu, ambao ni damu ya Yesu, ninaomba nikwambie, anasema Mungu atakuondolea ugonjwa kati yako. Sikiliza, anaendelea, nenda 26. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Ni kwamba kila mtu ataolewa na kuoa, wala aliye tasa katika nchi yako. Anasema hesabu ya siku zako nitaitimiza, utakufa kabla ya wakati. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 20 unaongeza kitu. Luka 22 mstari wa 20. Luka 22 mstari wa 20. Anaongeza kitu kipya. Nimekwambia cha kwanza, Mungu anabariki mkate, anabariki damu. Anasema atakuondolea magonjwa katikati yako, siku zako utaishi mpaka mwisho, na sio siku za kushida. Anasema utaendelea kutoa utovu hata wakati wa uzee. Anasema kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula. Rudi nyuma, Luka 19. Anasema akatoa mkate Akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Anasema kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akakitwaa, akasema, kikombe hiki ni agano jipya kwa mwili umetolewa kwa ajili ya uponyaji. Damu ni agano. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Laana ni maagano. Lakini unapokuwa umemwamini Yesu Kristo unaingia katika agano na Yesu na Mungu. Hakuna maagano yanayokuwa na nguvu juu yako. Yawe maagano ya wazazi, yawe maagano ya kifamilia, yawe maagano ya aina yote. Jiona leo umependelewa kuweza kushiriki meza takatifu ya Bwana. Ninatamani kabla ya kushiriki uchukue dakika chache, kwa maana kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 anasema kwamba damu hiyo ya Yesu ni ya kwa ajili ya kusafisha dhambi. Kwa Mungu akupe neema ya kuweza kusafisha dhambi. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo chukua dakika chache, usimwonee aibu Mungu. Kama una dhambi aina yote, ninaomba muombe Mungu rehema. Lakini kabla tujaenda huko, ninaomba kama kuna mtu hajaokoka na anahitaji maombi maalum apite mbele kwanza. Naomba kama kuna mtu hajaokoka na anahitaji maombi maalum apite mbele kwanza. Kama kuna yote katikati yetu ambaye anajua kwamba hajaokoka na anahitaji maombi, naomba upite mbele kwanza, kwa sababu unapoenda kushiriki ni kitu kidogo kigumu. Na kwa utaratibu uliopo sasa hivi, kwa mtu ambaye ni mtoto mdogo ambaye bado hajampokea Yesu kwa umri wake chini ya miaka 7, haruhusiwi kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu mwanzo tulikuwa naenda vyote, lakini kwa maelekezo ya kiroho na Roho Mtakatifu hatuwezi kuruhusu tena. Kwa ni mtu ambaye amejitambua, ameamua kuokoka, kwa sababu mwili umebeba hukumu na damu imebeba hukumu. Mtu anaposhiriki visivyo akajichanganya anakufa. Mtu anaposhiriki visivyo na akajichanganya ni kwamba anaingia katika hukumu ya nafsi yake. Kwa kabla ya kushiriki, jiangalie nafsi yako. Kama unachanganya mambo, acha. Amua kubadilika. Lakini kama uko vizuri, ninaomba kwa heshima kabisa uweze kushiriki meza na damu hii. Kwa bila aibu, kama kuna mtu yote anahitaji kuweka sawa na Mungu, pita mbele. Kama unahitaji kuweka sawa na Mungu, pita mbele kwa dakika chache. Wakati tunaimba wimbo namba 94, beti ya kwanza na ile ya pili. Na ninaomba kile kibwagizo kiimbwe mara moja tu ili tuweze kwenda pamoja. Haleluya. Na kwa sababu ya muda, kama kuna mtu yoyote katikati yetu anahitaji kuweza kumpokea Yesu Kristo au kumwamini Yesu Kristo, naomba upite mbele. Siku ya mbingu kujawa na sifa, dhambi zilizidi duniani, Yesu akaja azaliwe mtu, awe na watu ulimwenguni. Alinipenda, alinipenda, alinifia, ameondoa na dhambi zangu, alifufuka nipewe haki, yuaja tena Mwokozi. Ona siku moja, na siku moja walikwenda naye, wakamkaza msalabani, aliumia, aliaibishwa, ili Naomba tusimame. Na tunapoenda kuimba wimbo, naomba umsogee mbele za Bwana, muombe rehema. Omba rehema kwa dhambi unazojua, usiojua, muombe akutakase ili unapoenda kushiriki damu hii na mwili huu isiyo hatia juu yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa.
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 Naomba hapo ulipo, hebu muombe Mungu, muombe Mungu kwa ajili ya neema.
Inatutakasa. Inatutakasa.
Makose koriende raboshi ikarabosa kariende raboshi
Inatutakasa.
Damu inatufariji.
rekaba kariende raboshi koriende rabosa me koriende rabosha koriende rabosa, katika jina la Yesu.
Damu inatufariji. Damu inatufariji. Damu
Tuombe, tuombe. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tuko mahali hapa jioni ya leo tukiomba msaada kutoka kwako. Tumelisikia neno lako, tumesikia makuu yako. Jioni hii Bwana, tunaomba uitakase miili yetu na roho zetu tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Tunaomba kibali Bwana, tunaomba kibali Bwana. Yoyote atakayepiga hatua kwenda kushiriki, malaika wa Bwana akampa kumponya na kumpa neema kwa ajili ya mahitaji na maombi yake jioni ya leo. Baba, ninaomba neema na rehema kwa ajili ya watu wako. Baba, mwili huu wa damu ya Yesu ambao Bwana katika namna ya mkate, lakini mwili halisi wa Yesu Kristo, ukarejeshe viungo vilivyoharibika katika miili ya watoto wako. Damu hii Bwana ikavunje kila maagano katika maisha yao. Yes, nimeona nguvu yako ikishuka jioni ya leo. Waponye watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba tushiriki pamoja, na naomba upite uchukue meza na uchukue mwili na damu, kisha tutaenda kuomba. Usile kwanza mpaka tutakapokuwa tumesema pamoja. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, Uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Yesu, umo uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru jioni leo. Sema Bwana Yesu, mkononi mwangu nimeshika damu, nimeshika mwili wako. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Wewe ulichukua udhaifu wangu, ulidharauliwa. Nainua macho yangu na kuangalia pale msalabani, ile damu inayomwagika, ile machubuko uliyoyapata, ukisema Eloi Eloi lama sabakthani, damu yako inayomwagika Bwana ni kwa ajili yangu. Jioni ile uliumia, uliteseka sana kwa ajili yangu, ulichubuliwa kwa ajili ya makosa yangu, ulichubuliwa kwa ajili ya uovu wangu. Yesu mwana wa Mungu, asante Baba. Jioni ya leo naja mbele zako kwa mamlaka ya damu na mwili wa Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba, kwa sababu damu inawakilisha agano, ninaomba kama kuna nira yoyote katika mwili wangu, katika roho yangu, nira ya kuanguka, nira ya magonjwa, nira ya kurudi nyuma, nira ya mateso, nira ya huzuni, na kuomba Bwana, nira hiyo vunjika kwa damu ya Yesu. Yes, kuna nguvu ya Mungu inavunja nira. Naomba uipokee, usisome maneno, pokea. Sema Baba, kama kuna minyororo yote katika ulimwengu wa roho, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, napoiangalia macho yako msalabani, na mkononi mwangu nimeshika mwili na damu yako, ninaomba ile nguvu ya uponyaji, nguvu ya utakaso, nguvu ya agano jipya ivunje kila pingu za dhambi, ivunje kila minyororo ya magonjwa, ivunje kila pingu za dhambi, ivunje kila minyororo ya magonjwa katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu ninaomba, kwa sababu nimeshiriki mwili huu na damu hii, ninakataa mahusiano ya aina yoyote na ulimwengu wa giza. Wanapokutana na mimi Bwana, waukute mwili wa Yesu, waikute damu ya Yesu. Ninajiungamanisha sasa na mwili wako Bwana Yesu. Kuwahi kuugua, na mimi nakiri sitaugua. Aina yoyote ya magonjwa ndani yangu yeyuka sasa. Baba, naposhiriki mwili huu, ninaomba kila maradhi, kila maumivu, kila mateso ng'oka kwa jina la Yesu. Naposhiriki damu hii, kila roho ambayo imekuwa ikinifuatilia napotembea, napolala, najiungamanisha sasa. Damu hii inapoenda kunywa, inapoingia mwilini mwangu, ikawa ni moto kusaga mashetani, kusaga maumivu, kusaga kelele za kuzimu, kusaga wachawi,